Mwanamke mwenye chango la uzazi ana dalili zifuatazo: kupata maumivu makali wakati anapokaribia kuingia katika siku zake za hedhi, kuhisi maumivu makali wakati kushiriki tendo la ndoa, siku zake za hedhi hazitakuwa na ratiba, zitakuwa zinabadilika badilika, hujisikia homa kali anapokaribia siku zake za hedhi, kupatwa na hasira kali, jazba anapokaribia kuingia katika siku zake za hedhi, kujisikia uchovu mkubwa anapokaribia siku zake za hedhi, kupata mchubuko kwenye mapaja na sehemu za uke, kuchukia kushiriki tendo la ndoa, kupata uvimbe kwenye kizazi, mimba kutungwa nje ya mfuko wa uzazi. Madhara yake kwa mwanamke. Kwa mwanamke ni vigumu kupata mimba. Mwanamke anaweza kuwa tasa kabisa, kuingia na kutoka kwa mimba, kuwa na hamu ya tendo la ndoa lakini hafiki kileleni, kuwa na uke mdogo sana. Madhara kwa wanaume: kuwa na mbegu ambazo haziwezi kutunga mimba, kiwango kinachozalisha cha mbegu ni kidogo mno, kuwa na kiwewe cha kushiriki tendo la ndoa, kusimama na kusinyaa kwa ume. Tiba ya chango la uzazi inapatikana. Kinachotakiwa ni wewe kuendelea kutazama video hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe ili kuendelea kutazama video hizi. Asante. Tiba kwa kutumia ukwaju. Ukwaju ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Leo tunajaribu kuona faida zake. Majani ya ukwaju yanatibu fangasi, kusafisha kibofu cha mkojo na kutibu maumivu ya viungo. Magome na mizizi yanatibu tatizo la kukosa choo, matatizo ya tumbo na tumbo kujaa gesi. Tunda la ukwaju huondoa kemikali sumu sehemu mwilini na kutibu tatizo la mmeng'enyo. Pia inaua bakteria, kuzuia wadudu wasikae katika ngozi. Pia ukwaju hutibu homa za mara kwa mara. Matumizi: kunywa juisi ya ukwaju, usiweke kabisa mwilini kutoa harufu mbaya. Chukua ukwaju ulainishe vizuri, kisha paka kwa pani sehemu za siri na sehemu zozote zinazozoa harufu kwenye mwili wako. Kupunguza uzito na unene, kunywa glasi 2 za juisi ya ukwaju kila asubuhi, nawe utapungua uzito na unene. Upungufu wa nguvu za kiume, kunywa juisi ya ukwaju asubuhi na jioni ndani ya siku 14 utaanza kupata raha ya tendo la ndoa. Kuteguka, kuchukua juisi ya ukwaju changanya na chumvi ya mawe kisha paka sehemu iliyoteguka, ndani ya siku 5 utapata nafuu kubwa inshallah. Ukwaju una faida nyingi sana ndani ya mwili wa binadamu, kwa hiyo tunashauriwa kutumia juisi yake bila sukari, majani yake na mizizi mara kwa mara, sababu ukwaju unatukinga na magonjwa mbalimbali. Pia ukwaju una nuksi mwilini. Ndugu mpenzi msikilizaji, tutakuja kuelezea jinsi gani ukwaju una nuksi ndani ya mwili au ukwaju upo vipi. Kama una tatizo la vidonda vya tumbo, juisi ya ukwaju haikufai. Asante kwa kunisikiliza. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, kulike na comment. Sababu 5 zinazosababisha uume kuwa mdogo, yaani kibamia. Soma hapa kidume ufahamu. Ya mpenzi wa kundi kubwa la wanaume ambao wanashindwa kufurahia tendo la ndoa kutokana na kuwa na uume mdogo kupita kawaida. Wanaume walio na tatizo hili wengi wao huwa hawana confidence ya kuingia katika mahusiano na wasichana ama wanawake wanaofahamiana, na kutokana na kuogopa siri zao kujulikana, hususani pale uhusiano wao unapofika mwisho. Ikitokea mwanaume akiwa katika uhusiano na mwanamke mcharuko, yaani asiye mstaarabu, mwanamke huyo Huyo anaweza kuanza kumvua nguo hadharani kwa kumtangazia kwa watu na uume mdogo, mwanaume utakuwa wewe, na lugha za namna hiyo hutawala mdomoni mwa wanawake hao. Matokeo yake sasa wanaume walio na tatizo hili huamua kutokuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wao fahamiana nao, na badala yake huamua kuanzisha tabia kuwa wanajamiana na wanawake wanaouza miili yao ama kujihusisha na upigaji punyeto na kadhalika. Nini chanzo cha uume kuwa mdogo? Moja, kupiga punyeto kwa muda mrefu. Hali hii husababisha kusinyaa kwa uume na hatimaye uume kurudi ndani. Mbili, kuugua chango la uzazi. Tatu, magonjwa ya utoto. Nne, kutahiriwa mapema. Tano, kurithi kutoka kwa wazazi. Wanaume wengi wana maumbile madogo. Basi nachotaka kukwambia ili uendelee kujua zaidi magonjwa yapi au tabia zipi zinazoweza kusababisha maumbile ya mwanaume kuwa madogo, yaani kuwa kibamia, basi usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata ujumbe mbalimbali, pia kutazama video mbalimbali ambazo zinahusiana na nguvu za kiume na kadhalika.